Asante.
Una furaha kiasi gani leo hii unachukua ubingwa, uko na Skylar na Emery, lakini pia mke wako tumemshuhudia.
Na furaha kubwa sana kutimiza ndoto yangu nikiwa na familia yangu.
Leo wananchi wanasherehekea na nyie leo hii. Bila shaka hizi ni juhudi na jitihada zenu. Tuelezee kwa kifupi, ilikuwa ni season ya namna gani?
Season ilikuwa ni nzuri kuna sometimes kuna mechi tunashinda, sometimes tunapoteza, kwa hiyo ilikuwa ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutimiza malengo yetu.
Sawa. Pengine kuna mechi ambazo zilikuwa ngumu kwenu na mkawa mnakata tamaa pia.
Yeah, zinatokea ila kukata tamaa, sio kukata tamaa. Ila tu kuna mechi huwa zinakataa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pale tunapokuwa tupo down, kwa hiyo mechi tunajitahidi mechi inayofuata kufanya kuwa bora zaidi.
Kipi hasa mwalimu huwa anazungumza na nyie wachezaji kwenye dressing room kabla ya mechi kuanza?
Tujitume. Kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Tusikate tamaa. Goli inaingia muda wote.
Motisha ya engineer inaonekana kuwa kubwa sana. Pia kwenye kabla ya mchezo dhidi ya CRB alionekana kuwaambia maneno ambayo mnatakiwa kwenda kufanya na kushinda mchezo. Kwenu ni kiongozi wa namna gani kwenye timu yenu?
Engineer ni kiongozi kwanza ambaye ni mtu wa mpira, amefanya makubwa kwa muda mchache ambao amekuwa madarakani. Kwa hiyo nampongeza kwa juhudi zake ambazo anazozifanya. Na namtakia kila la heri katika mafanikio yake.
Tunasikia umesinya mkataba mwingine kusalia Jangwani.
Umesikia?
Tetesi mtandaoni, tuambie ukweli.
Wapi? Wapi? Mimi mchezaji wa Yanga. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji wa Yanga.
Wewe mchezaji wa Yanga,
Kwa hiyo yeah, hivyo.
utaendelea kuwatumikia wananchi.
Ni mchezaji wa Yanga.
Changamoto za namba ni vipi kwenye kikosi?
Kikubwa wa timu yetu, mtu yoyote anacheza. Ukipata nafasi unajitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu kuhakikisha timu inapata matokeo.
Ugumu pengine wa kufanya mwendelezo wa performance ambayo uko nayo uko wapi?
Ugumu unakuwepo pale, unakuta labda unakuwa na consistency nzuri ya mechi, afu mechi inayokuja unaambua uchezi. Kwa hiyo kuna namna moja na namna nyingine inakuwa inakata ila
How are you?
Bana watoto
Okay. Sawa, na Nickson Kibabage akiwa na familia yake.
ngoja kwanza.
Pengine neno kwa familia yako leo hii.
Neno moja. Kwanza nawapa pongezi kwa kutimiza ndoto yao katika familia ya ushindi. Kwa hiyo next time inshallah, na I hope hii kitu tajirudia tena kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Kwenye mchezo wa leo kuna pressure kwamba lazima mshinde ili ubingwa mkabidhiwe kwa furaha zaidi.
Na
Mchezo wa leo kulikuwa kuna pressure ya kushinda ili mkabidhiwe ubingwa kwa furaha pengine.
hamna pressure, hamna tu, pressure hamna. Ni mechi tu, ilikuwa mechi kama cha kawaida, sema tu kikubwa ni mechi ambayo ilikuwa ya umuhimu ya kukabidhiwa ubingwa.